Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa uwanja wa shule ya Uhuru katika gym inaitwa Uhuru Boxing Club kwa kocha Sewe ambaye ni mkazi wa Keko na ni mmoja wapo wa mabondia wa zamani katika boxing ya hapa nyumbani Tanzania. Kusema kweli, ukishasema Sewe ni jina ambalo kusema kweli linafahamika na linajulikana kutokana na kazi ambayo ilishakwisha tendeka kitambo sana, lakini bado kazi inaendelea kutendeka katika kuendelea kukuza vipaji vingine vya mabondia chipukizi na kuhakikisha kabisa boxing inafanya vizuri, kupata mabondia wazuri ambao wako strong, nidhamu na kimchezo, kila kitu. Mambo vipi kocha?
Mambo safi kama kawaida,
Nakuaje? Harakati nyingine,
harakati mzuri kabisa.
hebu tuambie nini kinaendelea, nini kinafata katika kuhakikisha kabisa boxing yetu inazidi kupiga hatua kila siku.
Sisi sasa hivi tuko katika mapinduzi ya ngumi, kwa sababu ngumi sasa hivi zimehamia mkoa wa Kinondoni au wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo watu wa Keko na Temeke tumeungana ili tuweze kuzirudisha ngumi na sisi katika huku ndo kwenye kitovu chenyewe cha ngumi. Kwa sababu nakumbuka Kinondoni alikuwa bondia mmoja tu Francis Miayusho ambaye ndiye aliibeba. Lakini huku sisi mabondia wengi wakale walitoka Temeke kwenye kitovu na Ilala. Na ndio maana unaona Temeke na Keko tunacheza michezo inayofanana kwa sababu mwalimu wetu alikuwa ni mzee Habibu Kinyogoli. Umeona, kwa hiyo akina Rashidi Matumla, akina Mbwana Matumla, yani familia ya Matumla, akina Matumla wote walikuwa wanatoka Keko wanakuja Ilala ambapo tulikuwa wote Simba. Wakati huo sisi bado vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja, sasa hivi lengo letu na sisi tuweze kurudisha ngumi katika mikoa yetu hii au wilaya zetu hizi. Na nashukuru Mungu chama cha CCM kinatuongoza na kinatupa mwongozo mzuri katika kukuza vipaji kwa vijana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza michezo, na sisi tunamuunga mkono vijana wake. Tuko hapa Uhuru Boxing Club na mbunge wetu Zungu nafikiri anatufahamu, na yeye ndio alitupa mwongozo wa kuweza kukaa hapa, na yeye ni mmoja wa wafadhili wetu Mheshimiwa Zungu, tunamshukuru sana.
Sasa vipi unaionaje boxing yetu ya sasa na kipindi kile mlichokuwa mnaenda, kipindi kile mlichokuwa mnacheza nyie, vipi mabadiliko yaliyopo na hatua zilizopo ambazo unaweza kusema kwamba sasa tuko hapa tunaelekea hapa?
Kwa kweli lazima tukubali kwamba sasa hivi boxing imepaa. Boxing imepaa na boxing sasa hivi imekuwa ni ajira. Vijana wengi sasa hivi maisha yao yamebadilika kwa sababu ya boxing. Kwa hiyo boxing sasa hivi ni ajira, na kwa kweli tunawashukuru watu wa Kinondoni, kwa kweli nayo lazima tuwapongeze kwa sababu wameziendeleza vizuri na vijana wengi wameweza kupata ajira kwa sababu ya hii michezo. Wengine wangekuwa wakabaji, lakini kutokana na jinsi walivyokusanywa na kaelekeza nguvu zao wakaingiza katika boxing, wameweza kufanikiwa nazo. Kwa hiyo boxing sasa hivi imepanda juu, na ndio maana naona sisi tunatengeneza hamasa kwa vijana ili tuzidi na sisi vijana nao waweze kupata ajira nao wapae.
Sana. Vipi unaonaje mabondia wako katika klabu yako kwa sasa, una mabondia wangapi, na vipi kuhusiana na challenge zilizopo au zinazofuata ili kuhakikisha kabisa na wao wanapiga hatua zaidi kuliko kipindi kile ambacho mlikuwa mnacheza nyie?
Vijana wetu sisi tunawaandaa kwa misingi kama sisi tulivyoandaliwa. Unajua boxing ukikurupuka, kwa mimi ninavyojua, kwa sababu mimi nilianza kucheza ngumi nikiwa na miaka 8. Kwa maana hiyo mimi hapa hata ukiniona nikiwa nataka kufanya kitu utaona kabisa huyu boxing kwamba na umri wangu ulivyo, lakini nikifanya kitu utaona kabisa kwamba hichi kitu huyu bwana kimeshakaa katika damu yake. Sasa vijana sasa hivi wengi wanajifundisha ngumi ikiwa kidogo umri mkubwa kutokana na majukumu waliokuwa nayo. Si umenielewa? Kwa maana hiyo sisi hapa tunachokifanya kwa sasa hivi mabondia yetu kwanza tunawaandaa ili wakienda waone kweli kwamba hao watu walikuwa wako kambini kuna kitu wanakitafuta. Na nafikiri Mungu akipenda mtawaona wapo wengine wamesha moja mbili na wamefanya vizuri. Ila sisi hatutaki kuanza kujulikana, tunataka kutengeneza ili tukitokea watu waone kabisa kweli hao walikuwa mafichoni.
Okay, vizuri. Mpo tayari kuungana na mabondia wengine kuhakikisha kabisa mnazidi kufanya kilicho bora zaidi ili kuleta challenge na kuweza kuleta mshikamano na kuweza kutoa support kwa mabondia wengine watakaohitaji kujiunga na nyie?
Unajua michezo ni undugu, unatengeneza undugu. Ukiondoa nje ya ulingo, mabondia au wana michezo wote wanakuwa ni ndugu. Sisi kinachokuwepo hapa ni kutafuta challenge tu ya kuweza vijana wakaweza kupata ajira. Hakuna uadui katika michezo. Kwa maana sisi tuko tayari kuungana na watu wote ambao wanahitaji sisi tuungane nao.
Na ndio lengo, kwa sababu kama hawa watakuwa wako hapa peke yao, wafanye mazoezi wao peke yao bila kuungana na wengine, kutakuwa hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo sisi malengo yetu kuwepo na hawa, hata kama kuna wengine ambao wanahitaji sisi tuende kufanya nao challenge, tuko lazi, tunakwenda tunafanya kwa pamoja na tunashirikiana kwa kila kitu. Na ndio msingi ambao tunautafuta sisi hapa.
Okay, vizuri. Hapo unachoweza kuniambia kwa sasa, twende kwenye target. Unahitaji nini? Nini kinahitajika au changamoto gani ambayo ulionayo ambayo unataka uipate? Changamoto hii ikitatulika itaweza kuwafanya msogee zaidi wewe na mabondia wako katika klabu yako.
Kwa sasa hivi kwa kweli tuko katika maandalizi ya kusajili kwanza. Unajua usajili ndio kila kitu. Sasa hivi ukianza kutangaza changamoto na kwenda kuomba misaada, watu wengi watakuona wewe mtu wa ajabu. Kwa mimi ninachokiona kwamba sisi wenyewe kwanza tunajiweza, tunatafuta jinsi ya kuweza kusajili klabu yetu, then baadaye sasa tutakapokuwa tayari tumeshasajili, ni rahisi sasa kwenda kuomba msaada kwa watu wengine ili tukaweza kusonga mbele, kwa sababu vijana kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kama bado hatujapata usajili, ukienda kwenda kutangaza matatizo kwa watu, watu watakuona wewe mtu wa ajabu. Ni bora ufanye kitu ambacho kinaonekana kipo, hata utakapoambia na wale waone kabisa kwamba bana nyinyi mnajisaidiaje. Na ndio maana umeona umekuja gym yetu hapa, umekuta kuna kila kitu. Tuna glove mpya, tuna kila kitu ambacho kinahitajika kwenye boxing. Na hii yote kwa sababu ya umoja wetu sisi wenyewe, tumejinunulia wenyewe kwa sababu tunaupenda huu mchezo. Then baadaye tutakuwa tuko tayari katika mipango yetu, basi tutatafuta wadau. Wadau tunatafuta wakati sisi wenyewe tayari tukiwa tumeshasimama. Nafikiri watakapoona kazi yetu, nao nafikiri watakuwa wako tayari kutusupport kuliko sasa hivi. Hawajaona chochote, uende kuambia tunaomba misaada, watakuoneni watu wa ajabu. Ni hivyo.
Asante sana kocha. Nashukuru. Bana, huyu ni kocha ISSA SEWE kama ulivyomsikia ripoti yake akizungumzia namna gani na jinsi gani wanavyosonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga. Bana, kazi kazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na kocha msaidizi hapa, atajitambulisha jina lake, vile vile tutapiga story mbili tatu namna gani jinsi gani atatueleza bana, harakati jinsi zinavyokwenda katika klabu ya Uhuru Boxing Club. Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Poa.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Namshukuru Mungu kwa kutuletea jamaa, kwa sababu tuko na mengi ya kuongea kwenye mchezo wetu wa ngumi, kwa sababu ni kocha bondia wa siku nyingi, au sio bwana, afu kocha alafu na vipaji vingi ambavyo vinaweza vikaletea nchi uchumi, ila hakuna nafasi ya hatujapata nafasi ya kuonekana. Ila tunashukuru kwa sababu kama alivyoongea kocha mwenzangu, mimi kaniita kutoka Keko, au sio bwana, tuje kushirikiana, na imekuwa bahati baada ya kushirikiana na kama miezi miwili hapa, na mimi naleta vijana wangu Keko kuja kuleta changamoto, au sio bwana. Kwa hiyo tumekuwa kama kitu kimoja, ila kikubwa zaidi, au sio bwana, lengo na madhumuni tuinue mchezo wa ngumi kama alivyosema katika wilaya yetu ya Temeke. Na vizuri tukapata bahati tukaongea na rais wa Keko, tuseme wa ngumi Rashidi Matumla, tukaongea na Mbwana Matumla, ambao hivyo ni vioo vya jamii kwenye tasnia ya mchezo wa ngumi, kwa sababu kama alivyoongea Keko ndio wenye rekodi, kama vile kuna Roger Mtagwa akacheza ubingwa huko Marekani na Lopez, kuna Mbwana Matumla akacheza ubingwa WBA, kuna Rashid Matumla kaleta, yani hao ndo. Kuna Anthony Matias tunaye hapa hapa ambaye akashachukua ubingwa wa baba, tunaye hapa huru, yani au sio? Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana si Keko wa kusongesha mbele mchezo wa ngumi, kwa sababu hata huko Kinondoni ndio wanaupenda mchezo wa ngumi, wamevaa mgongoni kutusapoti, lakini namna bingwa alileta mkanda nje hapa. Lingine zaidi, nashukuru kutokana na wote tunapendana, ila sisi hapa klabu yetu tulichokiona, kwa sababu tuko kwenye usajili, tushapita hapa kwa afisa mtendaji wakata gerezani kuchukua barua kupeleka baraza, tushapeleka baraza hapa, tunasubiri katiba zetu tu ambazo wenyewe tukizishaweka sawa ndio tunazipeleka baraza zikakamilika kabisa. Hapa tunasubiri kupeleka katiba, muktasari na orodha ya wachezaji wetu. Tukilimaliza hilo zoezi, tunakuja tunafunga ulingo hapa kwa ajili ya uzinduzi wa. Kwa hiyo hapa tulichoongea tutamchezesha Mbwana Matumla. Hiyo hamasa hiyo itakuja kama amacha professional. Kuna ngumi zinaitwa amacha, wakongwe na machipukizi. Sasa hapa sisi tunataka sisi machipukizi wetu wacheze na wakongwe kama kina Fredi Sayuni, akina Mbwana atakuwa na main card fulani, yani kwa ajili ya kuja kurudisha tena mchezo wa ngumi Tanzania, kwa sababu sasa hivi mchezo wa ngumi umeteleza, japo Tumeletewa fursa na mama anapenda mchezo wa ngumi na anasapoti kama hivyo, lakini sasa wale watu ambao manguli bado hajakuwepo. Kwa hiyo naomba na kumsisitizia mama angalie jicho lake hapa shule ya Uhuru ili na sisi tupige hatua. Na kingine zaidi kimekuwa cha nyongeza, tumeleta barua hapa, kuna mashindano Manzese ya kuzindua Ubungo, yani klabu, yani chama chao cha Ubungo. Kwa hiyo tarehe 17 mwezi unaokuja wa 12 kuna mashindano pale uwanjani Manzese Sifa, kama ushapajua hayo maeneo ya Tip Top. Kwa hiyo hapa sisi tumepata barua, Keko tuna barua, Kumbilo jimu Keko kwa ajili, alafu nimepeleka Mbagala Kuu ambako anafundisha Rashidi Matumla, bondia wa zamani ambaye mimi najua jimu yake ana wachezaji kama 6 au sio, nimepelekea barua kwa ajili naye apeleke, kwa sababu mchezo wa ngumi umeanguka na bila kuwashika watu kama hao akina Rashidi akina Mbwana. Keko niko mimi na Mbwana ambao ndio tutapeleka timu wapi? Manzese. Hapa kuna Issa Sewe na mwanae Antoni Matiasi. Kwa sababu yule professional, afu vile vile kapteni hapa atamsupport mwenzie, mradi tuwape changamoto vijana wetu na watu huko wilaya zingine waone, kumbe wilaya Temeke bado anaandaa vizazi ambavyo, maana ngumi zimeshapotea. Walikuwa kina Kidunda nao seleza. Sasa hivi ngumi ndio zina umaarufu, lakini hamna watu wale watu wa kuleta mikanda Tanzania, na ili nchi yetu iwe na uchumi, mama tupate uchumi, vijana wapate ajira, au sio bwana? Mimi napenda sana ni mtutembelee, kwa sababu hapa kuna baada kama wiki mbele kwa Ijumaa Jumamosi tutalika vilabu kama vile vitatu kuja kucheza ile sparring kwa ajili ya kujima. Kwa hiyo mkitutembelea kuna vitu mtavipata ni kwa kupitia sisi, na tutaomba tushirikiane ni kwenye mazingira kama ili tuinue tena turudishe tena tasnia ya ngumi kwa kupitia media. Nimemaliza.
Nashukuru sana kocha. Bana, huyu ni kocha. Kocha nani?
Kulwa Kindondi.
Umeona kazi kazi. Ripoti yake kama mlivyomsikia. Bana, tushirikiane. Hapa kuna mambo makubwa yanaendelea kufanyika na yataendelea kufanyika, yanaandaliwa. Bana, tukae mkao wa kula. Kila siku boxing inazidi kufanya vizuri, watu wanazidi kufanya mambo makubwa zaidi, wanazidi kuleta fikra tofauti. Asante sana kocha.
Kingine cha hapa utaenda kusoma mwenyewe hiyo mechi hiyo ambazo tumeziandaa, uzuri wake yetu tushaandaa hadi na buti ili tuko tunahitaji supporter tu. Mimi nilikuwa napenda hiyo kama kiongozi ukaipitia tu mwenyewe afu ujue kabisa, kwa sababu zote ni idea ambazo tulikuwa tunazifanya kwa lengo la kutaka kupata supporter kwa wadhamini. Kwa hiyo inaweza kana buti ndio hizo na mechi tarehe zake kila kitu tushaandaa. Kwa hiyo hapo itakuwa vizuri kwa sukuma kama wizara, waziri wote waje kutuangalia sisi, na kama ikiwezekana vitu hivi vifanyike ili tutoe vipaji chipukizi ambao watakuja kuifanyia vizuri nchi mbele, kama walivyofanya kina Rashidi, akina Mbwana, akina Matiasi au akina Roja Mtagwa. Bado tunao Keko wengi sana wa kuleta mikanda hapa Tanzania, na nchi yetu ikapata uchumi na mama akaheshimika, au sio bwana, na mazingira mengine yote yakawa salama kwa na amani ikawepo katika nchi.
Asante sana kocha. Hii imefika na nitaifanyia kazi kama ulivyonieleza. Asante sana kocha. Mambo vipi?
Oh, nakuwa Kama kawaida.
Nakuaje? Kazi kazi.
Kazi kazi.
Bana, kama ulivyosema, kama ripoti ilivyotoka kwa Sewe hapo, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi kuendana na harakati zinavyokwenda?
Bwana, mimi nachomba sana katika mambo ya ngumi na mashabiki wote wanaopenda huu mchezo, naomba tu waje kwa wingi na watutizame sisi hapa jimu hapa, tumetoka Keko sasa hivi tuko town hapa. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kuhusu mambo mengine yani. Yeah.
Nzuri sana. Vipi wewe, ngumi umeacha au bado unacheza?
Mimi kocha mchezaji.
Kocha mchezaji. Ni kocha afu mchezaji.
Mchezaji.
Unapiga mpiga yote mawili kwa wakati mmoja.
Yote mawili.
Vizuri. Kuna mechi gani inafuata sasa?
Kuna mechi itakuwa ndani za sina, lakini mechi hamna. Yeah.
Sana. Vipi, unaonaje, mbona mechi zako nyingi wakati huu sasa hivi unakuwa unapoteza sana, nini tatizo ndugu yangu?
Bado nilikuwa sijampata mtu bado.
Pata?
Nilipata mtu bado kusimama nao katika mazoezi. Kwa hiyo mazoezi nilikuwa fahamu mwenyewe tu. Kwa hiyo sasa hivi ndio umechemka.
Hujapata mtu wa kutrain naye vizuri. Ukarudi katika ile ubora wako kama uliokuwa kipindi cha nyuma.
Na utarudi, sio na pressure, utarudi tu kwa sababu niko na mzee mwenzangu hapa nini Issa Sewe na mzee mwenzangu na yeye hapa Kindondi, itarudi, hamna wasiwasi.
Kwa hiyo game zinazofuata mpaka sasa unaahidi kwamba itakuwa yani kazi kazi.
Ya nasema mimi siwezi kuongea sana. Mimi nasema tu yani rais wetu apate yani asubiri yani katika mabondia jinsi ile mabondia yake kama ulisema Kindondi mabondia yake si bado tupo, akina Tony Matias kina Mbwa Matumla bado tupo Keko, kwa wasio na pressure yote. Kwa mapromota wote wasio na wasiwasi, mchezo utarudi na wasio na pressure yoyote. Na kama sasa hivi kuna vijana tunawafua hapa, tunaweka ika fresh nini safi kabisa, wasio na pressure.
Naitwa Bakari Ramadhani Kozeni, natokea Uhuru Boxing Club. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu sana kutokea Uhuru Boxing Club. Nacheza uzito wa 51. Mnanikimbia kimbia sana ila mtaingia tu kwenye uzito wangu. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru ticha wangu Issa Sewe. Tumejipanga kwa vyovyote atakayejichanganya kwenye klabu yetu.
Bwana, naitwa Stanley Meshaki Nkinzo, ka boxing chipukizi. Ndugu zangu mtanipata tu ipo siku, naamini Uhuru Boxing nakuja huko nilipo ninapopataka mimi nitafika.
Bwana, kwa jina naitwa Faustine Onesphore Tesha, chipukizi hapa, mchaka mchaka mkazo bila pasipo kuchoka. Nipo katika timu yangu Uhuru Boxing Club Kariakoo hivyo yani, na kocha wangu Issa Kisewe, tuko pamoja mikazo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.